Tunaendelea na kozi ya Canva. Previous lesson tumeishia Canva dashboard ambapo tuliona everything that you see here na kazi zake, okay? Tuliona hivi zote hizi assets zote zinatusaidia nini kwenye Canva. So today tutakuwa tukianza kudesign projects. Tutaanza kudesign project, Canva project, na tutaanza na Instagram projects. Tutadesign Instagram project, Instagram post pamoja na Instagram reels ambazo zitakuwa vizuri zaidi, then nitazipublish kwenye Instagram yangu. Nadhani at the end of this course maybe ukimaliza unaweza ukapitia Instagram yangu ukaona exactly how things works, then baadaye tutadesign pia TikTok and whatever. Sasa tutaanza na Instagram post. Kama nilivyosema kwenye dashboard ni kwamba ukitaka kudesign Instagram post tuta click hii ya Instagram, okay? Umeona hii hapa imeandikwa Instagram post square, okay? Ina maana nikiclick hapa kwenye Instagram post itafungua another tab, lakini itanifungulia asset ambayo inakuja na Instagram post section ambayo pia ina dimension ambazo zinaruhusu post yangu iweze kukaa Instagram vizuri au kufit kwenye screen ya Instagram, okay? So hii ndio njia ya kwanza ambayo unaweza ukaselect. Hapa nime select kwenye Instagram, lakini pia unaweza ukaclick hapo sehemu ya create, then ukaja kwenye Instagram post. Nikiclick itaniletea the same thing, lakini japo inafungukia kwenye another tab, but that's not a big deal. Naweza ukacheck hapa imefungua na inaletea vile vile. So I'm going to close one and will remain with one, okay? So this is one, this is what you are going to do, to use. Then kuna vitu ambavyo nitavizungumzia hapa, lakini hivi tutazungumzia hapa, lakini tukiwa tuna design tunakutana navyo almost everywhere, okay? Ukiangalia mkono wangu wa kushoto hapa pameandikwa design. Ukiklik sehemu ya design unakutana na pre-made templates, okay? Na hii ndio inafanya Canva ipendwe na watu wengi na itumiwe na watu wengi zaidi. Umeona hizi pre-made templates ndio zinatusaidia sisi kudesign chap chap. Ina maana tutatumia hizi pre-made templates kuzibadilisha na kuziwekea mambo yetu ambayo tuna edit kuhusiana na kitu ambacho tuna design, okay? So ukiangalia kwenye elements, hapa ni elements ambayo inakupa bunch of features zikiwemo icons, images and whatever. So in case tuna design tukataka ku include is Facebook, Instagram, Twitter and so many, so many of them, na maana tunakuja kubonyeza sehemu ya elements. Lakini ukija sehemu ya upload, hapa ni sehemu ambapo una upload zile data zako ambazo unazitumia kwenye designing, okay? Unaweza kuona nimeupload picha zangu, okay? Nimeupload picha zangu, nimeupload hizi picha ambazo nilishatumia kwenye graphics, viatu hivyo nishatumia zote ku design hizi. So uzuri wa Canva ni kwamba ukisha upload kitu chako hapa utakutana nacho everywhere you go. Hata kama umesahau PC yako, ukilogin kwenye PC nyingine utakutana na uploads zako ambazo utaweza kuzitumia na kuendelea kuzifanyia kazi. Tukiklik sehemu ya text, hapa ni text ambapo in case tunataka ku add some text kwenye image yetu au kwenye design yetu, tunakuja hapa tunachagua pre-made layouts za text, lakini pia tunaweza tukaandika custom hizi tukazistyle tunavyotaka sisi, tutaona tukiwa tunafanya designing. Then tukiklik hapa sehemu ya projects, hapa inakuwa na kuonyesha recent projects ambazo umesha design, okay? So unaweza kaona kwa mfano mimi projects ambazo nimedesign hizi hapa. So in case kama una recent project na unataka uifanyie modification, utaikuta hapa na hiyo hiyo ndio utaitumia, okay? So tukija hapa sehemu ya background, hapa ndo sehemu ya kuselect background for your project. Japo nitaonyesha njia nyingine ya kuselect background, lakini there are a bunch of backgrounds ambazo unaweza kutumia kumake design yako iwe very premium na creative, okay? Then tukiklik sehemu ya apps, okay? Hapa sehemu ya apps inatuonyesha sehemu ya apps mbalimbali ambayo tunatumia, ambazo tutazitumia especially kuintegrate na sehemu zetu mbalimbali. So unaweza ukacheki hapa tumekutana na popular emojis, draw better, I don't know, there are so many of them. Nadhani tukiwa tunazitumia ndio utakuja kuona exactly how things works, okay? Nadhani unaweza kaona kuna box, YouTube and whatever, Facebook. So there are a bunch of them, nadhani tutazitumia on our way to designing, okay? So mimi nitaanzia hapa sehemu ya designing, tutaanza kufanya customization. Then hapa tutaselect any pre-made template ambayo tutaifanyia modification ili tuweze ku Tuweze kufanyaje kutengeneza post ambayo ni premium kwa ajili ya Instagram. Okay, so I don't think which one of them should we use. Okay, let me check like nadhani tutumie ipi, tutumie ipi, tutumie ipi. Okay, ukiona ambazo zina hii icon inakuwa ni premium, ukiona hii icon inakuwa ni premium. So inapashwa hiyo hatuwezi kuitumia kwa sasa kwa sababu tunatumia free mode. Okay, then tukija sehemu ya let's say tuchague ipi, I don't think which one of them is good now. Kitu kingine ambacho unapaswa ufahamu ukiwa una choose this pre-made template, unaweza ukasearch hapa ukapata template related to unachotaka kudesign. Let's say nataka kudesign kuhusiana na food designing. Nikisearch hapa food designing, unaona kwamba ninaletewa pre-made templates kwa ajili ya food. Okay, umecheki hapa ninapata pre-made templates kwa ajili ambazo zinahusiana na vyakula. So let's say ninataka kudesign labda social media sections like Instagram post, then nikiselect hapa Instagram post au Instagram ads, nikiselect hapa utaona kwamba inaniletea sehemu ya Instagram post na nita select yote ambayo nitaipenda, then nitaifanyia modification. Okay, let's say for now tutumie ipi, tutumie let's say which one, let's say tutumie hii hapa. Nimeiclick hii hapa ya food, lakini nataka niibadilishe iwe kwa ajili ya ad. Nataka tutengeneze Facebook, Instagram ad. Okay, so I need you to see exactly how tunaweza tukafanya hivi. Okay, so let me see. So nadhani umeweza ukacheki hapa. Nimesha select hii hapa ambayo ndio pre-made template yetu ambayo tutaitumia. So nataka niibadilishe based on vitu ninavyovifanya mimi ili niweze ku make it clear. So nadhani nikidesign hii hapa utakuwa unaona jinsi gani unaweza uka design. Okay, then nitaanza kwa kutoa hii hapa. Hii hapa sitaki, then na hii sitaki. So kama uitaki unaibonyeza, then unaona hii icon ya delete, then una delete. Okay, then hapa labda niseme hapa maneno haya nitayabadilisha. Let's say Canva, let's say niandike kwa mfano hii ni Canva, Canva course. Canva is Canva design course. Okay, then ukishaandika hivi unaona kama ime overflow. So unaweza ukadjust hivi hadi ukahakikisha ina fit kwenye screen yako. Okay, so ninaweza nikadjust hivi, lakini nikitumia hizi angles ninaweza nikaishrink hivi, umeona? Then nikija hapa hivi unaona kwamba imesha fit. Then naweza nikabadilisha rangi kwa sababu hiyo unaona kama si mind. Then ukibonyeza hapa sehemu ya A, ukiangalia tu hivi hapa huko juu huku, nadhani pia inabidi nipazungumzie. Itakuwa hivi, nikibonyeza hivi hapa yoyote element yoyote utaona hii top bar inaonekana. Hii top bar iko vipi? Ngoja nizungumzie ili uweze kuelewa nini kinaendelea hapa. Okay? Tukianza na hapa hivi ni sehemu ya kubadilisha font, okay? Umeona nikiklik hapa nitapata a lot of font, umeona? Font, miandiko, jinsi ya kubadilisha tunabonyeza hapa hivi. Inayofuatia hii ni kubadilisha sizing, okay? Ina maana hii ni kupunguza font size, ndio maana unaona iko 108. Nikisema nipunguze, nadhani unaona maneno yanapungua, then nikisema niongeze rudi 108, nadhani unaona maneno yanakuwa yanaongezeka. Then kwenye A hapa ni kubadilisha text color. Let's say sasa hivi color ni white, then nika click hapa, then nikaiweka labda hivi, umeona? Nikiweka black nani yellow, utaona kwamba ina change text inakuwa yellow. Okay, so the other thing ambacho kipo ni kwamba uzuri wa Canva ina detect color. Ina maana ukiona hiki ambacho tunakidesign kina rangi ambazo zipo hapa hivi, ukija kuchange unakuta hii section ya kwanza ina option ya rangi zote ambazo zinapatikana kwenye design yako. Okay, na unaweza ukaona hii hapa, hii hapa red, hii hapa, zote hizi ambazo ziko hapa unaona zinaapia hapa. Okay, then ukija hapa sehemu ya B ni sehemu ya kubold text kama kawaida, kama ukitaka kubold. Then ukija I ni sehemu ya italics, okay, ya kulaza, yani maneno yawe kama yamelala hivi. Let's try it italic Let's say tukibonyeza italic, nadhani unaona ina italize, umeona italic. Okay, then tukija hapa sehemu ni ya alignment, unaweza ka align start, center. Umeona hapo tume align center, align end, align start, center. Umeona hapa ni sehemu ya alignment, ala hapo to center align, hapa ni align start, then align center, then align end. I need it to be aligned end. Okay, so tukitaka zote ziende tuna select zote hivi. Okay, like this, then align end. Do you see? Then tukishamaliza hapa kuna sehemu ya listing. Unaweza kusema kwamba unataka uweke list kama 1 2 3 4 ndo hapa. Lakini inayofuatia hii ni spacing. Okay, spacing ni letter spacing. Kuna letter spacing, kuna line spacing. Letter spacing ni nafasi kutoka kwenye herufi moja kwenda herufi nyingine. Let's say nikijaribu kutumia hapa ni 0 for now, umeona nikiweka hivi unaona kwenye FR nafasi inaongezeka, umeona hii hapa. Lakini kwenye line spacing ni kuongeza mstari, umeona mstari kutoka kwenye sentence moja kwenda sentence nyingine, ndio tunatumia hii hapa. Okay, for now let's make it, I don't know, 1. So for now let's make it 1. Okay, like okay, let's say 1. Sometimes unaona inaweza kukwambia hivi kwamba kama kuna network connection inaweza kukwambia kwamba no changes was not saved, lakini hiyo haina deal kwa sababu Canva inakuwa ina save automatically. Okay, so you don't have to worry kwamba oh my document inaweza ikapotea. No, inakuwa ina save automatically. So for now labda naweza nika refresh hii page then tukaendelea, sababu inakuwa inafanya automatic na naona inanipa warnings. So what I'm going to do is, okay, mbona nime refresh page lakini kwa pale pale. So ikiwa full loaded tutaendelea pale pale tulipoishia. Fahamu mengi zaidi yanayoendelea. So what's going on there here ni kwamba tutaendelea customization, na hapa nimeclick element tulikuwa tuna discuss hizi, tukasema kwamba hii hapa ni ya ku add line spacing, nadhani unakumbukia. Then hapa kwenye effects ni kutafuta effects. Umeona ukiclick kwenye effects ni kukuletea styling effects mbalimbali. Okay, kwenye Microsoft Word tunaita word art. Okay, word art. Let's say tukitaka hii element yetu, umeona hii French fries tuiongezee labda offset, umeona kama iwe ina kama tuseme ni nini? Tuseme let's say ngoja nibadilishe rangi iwe nyeupe ili ionekane vizuri. Iwe na kama shadow hivi, ndio effects zote ziko hapa hivi. So uta select effect kwenye designing based on ipi umeipenda wewe. Okay? Let's say hapa ngoja tubadilishe tena hii iwe color iwe white au red. No, red is not going to be seen. Let's say white. Okay? Then nadhani imeonekana hapo hapa. Lakini pia tukiclick tena, ukiangalia sehemu ya animation hapa, au animation unaweza kuipata hivi. Ukiclick hapa animation, unafanya animation ya haya maneno, lakini ukitaka the whole post iwe animated, una click hapa sehemu ya post ambayo ina select the whole post, then unaona hiyo icon pia ya animate. Nikijaribu ku hover utaona animate inavyokuja. Nadhani nimeshaona animation za hivi, sio na Canva inafanya. Kwa hiyo utajikuta ukishamaliza una export hii kama video MP4 ambayo inakuwa na MB, inakuwa na MB ngapi? Inakuwa na MB almost sekunde 4 5, it depends na wewe umependa iwe na length gani. Okay, umeona? So hii ndio sehemu ya animation. That's why nimeona nipitie chap. Sija click an animation kwa sababu hii nataka iwe ni post ya kawaida tu. Kama nataka iwe post ya kawaida, don't include animations, nitaiacha hivyo hivyo ilivyo. Then maneno labda let's say order now. Okay, labda nataka niweke book now. Let's say niandike book now. Let's say book now. Okay? Yeah, inakuwa hivi. Labda sasa ninataka niweke image yangu hapa. Hapa niseme premium, let's say premium Canva course. Do you see? Premium Canva course. Nitai align ni make sure that imefit. Okay, do you see? Imefit hapa. Then ukiclick tu unaweza ukaihamisha hivi, umeona? Okay, Canva design course, premium Canva design course. Let's say tunataka tuweke hii hela hii Na mimi nataka niweke amount hapa, let's say hapa nitaweka T shilling 40,000 na let's say this course is gonna be worth of okay, so tuseme hii iwe worth of 23, 23,000, yeah, 23,000, let's say 23,000 like this, okay, yeah, 23,000, 23,000, yep, yes, okay. Then tukisema hivi, unaibalance, umeona, unainyanyua, unaipeleka, unaibalance, alafu mpaka una make sure that imefit hapo. Then ukishamaliza hii hapa, hii nani, unaweza ukai highlight hivi, unaweza ukaihamisha popote unavyotaka, nadhani unaona. So unaweza uka choose anywhere ambapo tutataka kuiweka. Let's say iwe hapa au iwe hapa, umeona, anywhere ambapo utataka kuiweka ndo unaifanyia hivyo. Let's say mimi ninataka haya man hizi content, okay, hizi content ziwe zina hii, kwa mfano icon hii sitaki, okay, I don't need this icon. Let's say ninataka hizi content ziwe zinaanza huku, then baadaye ni include image, okay. Let's say nataka hizi zikae hapa, then hii ikae hapa, lakini kwa sasa hivi nataka hii align start, okay, align start like this, okay, yeah, okay. And hii hapa napenda na yenyewe ikae kwa juu hapa. I don't need this icon now. Hii icon labda ije ikae hapa, kuna icon yake pia hii. Umeona kila kitu kinakuwa kiko customizable kwenye nani. Let's say sitaki, kama hutaki kitu unakifuta tu, there's no problem. Let's say ninataka, okay, nikisha set hivi ninataka hii post hii hapa ya bei ije ikae hapa, then na hii nyenzake ije ikae hapa ambayo inaonyesha kama some shadow hivi. Nadhani umeona kwa iko hivi, inaonyesha kama kuna some shadow hivi, okay, yeah, hivi. Then nitanyanyua pricing, nitairudisha hapa. So you do everything, yani unavyojisikia, unavyowaza kichwani tu ndo unatumia Canva unafanya hivyo. Then inakuwa hivi. Then baada ya hapa, then tunanyanyua tena hii only, tunaiweka hapa, okay. Then nitachukua hii book now, nitaihamishia hapa. So kwenye Canva elements zote zinakuwa ziko separate, umeona hiyo nani inakuwa separate na hii nani inakuwa separate. So ikitokea hapa unataka kuorder ku add sizing, unaona unaweza ukaifanyia sizing, okay. Labda for now unataka ni add sizing ya book now, then unaweza kaona. So this is how it is, okay. Let's say book now sasa hivi inaonekana poa, lakini pia hii kulikuwa na hii hapa mshale ambao unaonyesha hivi, then naweza nikasogeza maneno hapa, then huu mshale wetu tukauweka hapa hivi. Ukiona kitu ambacho unataka kusize ni kidogo zaidi, unatumia hii hapa, hii nani, umeona, unatumia hii kuhamisha kitu, okay, umeona, kuliko kukiwekea hapo, ina maana utajikuta unafanya resizing. Labda nataka hiyo icon iwe white, nitakuja tena hapa nitaipa white, umeona, kisha kuwa white, okay. Then nataka hii iwe bold, okay, au okay, iko bold, okay, yeah. Labda nataka nibadilishie font, nitachagua font, then umeona font hiyo nyingine, nitai resize hii font iweze kufit kwenye hii box, okay, there's no problem. Yani the way you think is how the way you design, okay. Then nitaweka hapa 23,000, then nitaweka hii hapa only hapa hivi, alafu nataka hapa niweke image yangu hapa, hapa nataka niweke image hapa. Then what I'm going to do is nitakuja sehemu ya uploads hapa, nitatafuta image ambayo ninayo, okay. Let's say I like to use this image, okay. Let's say this one ndo napenda nitumie, okay. Nikishapenda nitumie, nitaichukua hii picha nitaiweka hapa, nitaidrag kiasi kwamba i fit the size that I'm interested with, okay. Umeona? You see? Yeah. Okay, umeona ilivyokaa hivi. Labda una logo unataka uweke, una add hapo. Kitu kingine ambacho nataka ni bonus, nataka ukifahamu. Umeona hii picha haina background, lakini nikiclick hapa nikajaribu kui-edit hii picha, unaona kwenye background remover hii ni premium project, lakini unataka utumie picha ambayo ina background. The only thing tunafanya, utaingia kwenye dashboard hapa, okay, then uta search background remover, okay, Let's say background remover. Okay, ukisearch background remover kuna hii hapa inaitwa www.remove.bg. Utaklik hapa ambayo hii iko very very well. Then tuta select hii hapa. Okay, itafunguka hivi. Ikifunguka tuta upload image. Naweza nika click hapa nika upload image au ka drag image ukaiweka hapo. Then for now nitachagua hii picha yangu ambazo zipo kwenye dashboard. Nadhani naona ina background, then nita upload hapa. As long as nime upload hapo hapo itanitolea background, then itanirudishia picha haina background. Just wait a little bit then uone. Then ita upload, then itatoa background, then nitapata picha ambayo haina background. Wait, then utaona hapa. Then ina maana ikishanipa picha ambayo haina background, hiyo picha ndio nakuja kuiweka kwenye Canva. Umeona hapa removing, then background imetoka. Okay, do you see this image haina background tena? So ninaweza nikaifanyia download. Okay, umeona nime download, iko hapa sehemu ya download. Then tukirudi kwenye Canva, ukitaka kuupload kitu kwa urahisi zaidi una drag then una drop hapa, ina upload. Do you see? Umeona hii picha ina upload hapa. Then ikishamaliza kuupload, unaona ninakuwa nishapata picha ambayo haina background. Okay, so this remove.bg utaitumia sana kwa upande wa Canva kwa sababu tunakuwa tuna bypass premium project ya kutumia Canva premium kutoa background. So tunatumia hii remove bg, then tukishamaliza hiyo picha tunaiupload hapa, tunaendelea na kazi kama kawaida. So in case nikijaribu kuiattach hapa, nadhani utaona image yangu. Let me ngoja hii nitoe kwanza. Okay, then utaona kwamba hii image, okay, hii image yangu haina background. Do you see? Okay, so nadhani I don't think let me use this one. It looks well. Nenyewe inaonekana poa. Yeah. Inaonekana very well. Inaonekana poa. Yeah, inaonekana poa. Okay, for meanwhile now I'm going to use this one. Okay, na ambacho nitafanya hapa ni kwamba unaweza ukaifanyia editing kidogo. Unaweza ukaclick hapa then uka select sehemu ya edit image. Kuna sehemu ya brightness, contrast, umeona? Unaweza uka manage hapa pia, unaona? Unaweza ukafikiria kwamba picha labda ionekane vipi, do you see? So kadiri unavyo control unakuwa unaona vizuri. The other thing ni ukiwa na design project zako unaweza ukaona zoom hapa sehemu ya zooming ili uweze kuwa unaona exactly inaonekanaje. Ili ukija kutoa ku-export una uhakika kwamba ulicho design kiko vipi. Okay, then unaweza kuona naweza nika add some contrast hapo, nikapunguza contrast, do you see? Au nikaongeza contrast ambayo ninaona iko poa, this one, and about this, yeah, hapa imekaa poa. Okay, then tukijaribu kuzoom out utaona kwamba yeah, iko very nice. Labda kama utakuwa na logo kwa attach, I don't know, I think I have my logos here. Ngoja to attach some logo. Okay, nitakuja sehemu ya logo ambapo nimesave. What is my logo? Yeah. These are my logo. Okay, so I'm just going to upload all of them. Ukitaka kuupload zote kwa wakati mmoja una select, then zina upload zote automatically manually bila tatizo yoyote. So you see they are uploading. This is one of them. Zote zita upload hapa, then baada ya hapa, oh, I'm sorry, nime upload hadi hapa nani. This is not okay, I'm very sorry. Okay, anyway, hii ndo logo yangu hii. Nime-upload hapa, nimeiweka hapa. Lakini ukijaribu kucheki au ukicheki kwa uharaka utagundua logo haionekani kwa sababu ya background ni black, lakini pia na logo yangu ina white section ambayo inafanya isionekane. So nikitaka ionekane kwa uharaka zaidi nitafanyaje? Naweza nikatumia element ambayo ina white background, then hii logo nikaiweka mbele ya hiyo element ya white background, na hapo ndo tutakuja sehemu ya elements. Okay, then hapa nitataka shape. Shape ambayo nitataka ni square. Umeona hapa ameniwekea square, then nita select square, itaniletea shapes zote za square. Then ikishaniletea shapes zote za square, mimi nitachagua moja wapo. Okay, au naweza nika click select see all, nione zote, then niweze kuchagua. Okay, yeah, so there's the bunch of them here. Yeah, so zina load, naweza kuchagua for now, lakini ngoja nichague hii hapa. Nikiclick tu itakuja hapa. Na the other thing that ambacho what is happening, ikija hapa unaweza kai scale. Do you see? Unaweza kai scale.
hadi ifike unavyotaka wewe. So ina maana hii mimi nitataka iingie hapa iwe background ya hapa, lakini utagundua kwamba nikiiweka hapa inafunika. Let me see, go check hapa. Yeah. So zipo zote kama hizi, zipo kama hii hapa. There's a many of them, lakini nadhani kwenye logo hii hapa ndio inaonekana vizuri, okay? So ngoja tubadilishe, tutumie hii hapa ambayo ina hii hapa. So nitainyanyua hii, nitaiweka hapa, nitairesize kidogo ikae hivi, lakini unagundua kwamba nikijaribu kuiweka hapa inafunika hiyo logo. So kwanza tutabadilisha background iwe white. Umeona kwenye color hapa nita click white, hii itakuwa white by color. Then utafanya kitu kifuatacho hapa. Unafanya hivi, una select logo hii, una right click, then una click bring to forward. Okay, ukiselect bring to forward hapa, ina maana hii inakuwa imeshakuja juu, inakuwa kuja nyuma. Kwa nikiweka hapa utaona itakaa hapa juu ya hii element. Then nitachukua hii element, then tutajaribu kuiminimize ili logo na yenyewe iwe ndogo, then tutaiweka vizuri hapa. Lakini pia nitachukua logo yangu nitaiweka hapa, na logo utaiminimize ili iweze kufiti hapa. Do you see? Umeona? Then ukishaona kwamba yeah, what you want to design ndio hivyo hivyo. Okay, then unaweza ka scale kidogo. Umeona? Alafu pia ukishaona hivi unaweza ka zoom kidogo ukaona kwamba iko vipi. Kama utaona labda huku chini nafasi ni kubwa kidogo, unaweza uka decrease kidogo, then na huku ime exceed, unaweza ukapunguza kidogo na huku, yani una design kiasi kwamba unapata designing ambayo unafikiria kwamba hii iko poa. So nadhani hii haijawa poa zaidi kwa sababu nafasi imekuwa ndogo. Okay, then tunaweza tuka extend kidogo hivi. Let's say yeah, we are perfect with this design. Okay, yeah, ngoja tuseme labda tuongezee hii hapa kidogo hivi, alafu tuje turudishe logo yetu, logo tuirudishe hivi, then utaona kwamba wow, labda kitu ambacho unafikiria kudesign umeona kama ndo hivi. Then tunaweza tuka zoom out kidogo ikae hapa, then naona yeah, hii iko poa. Okay, let's say nataka ni design hivi na nimeona imekaa fresh, na kama ishakaa fresh hapa ukaona oh, hii ndo nilikuwa nataka, niweza ku click kwenye share hapa, then utaona option ya download aka hapa. Ukiona option ya download, then utakliki hapa sehemu ya download, lakini kama ina premium feature itakupa warning kidogo, lakini nitakuonyesha jinsi ya kufanya. Then utaklik sehemu ya download, utaona kwamba inaniambia wow, una premium upgrade sijui nini, I don't need it. Nitaklik tena, utabonyeza hizo dot, utaklik hapa download free watermarked draft, then ukaklik hapa utaona imeanza kudownload. Umeona? Okay, then okay, ukiona huku inaanza kudownload na huku inakuwa imesha download. Umeona? Then nikija hapa sehemu ya nikija nikajaribu kuipost Instagram, okay, then nije kwenye account yangu ya Instagram tuweze kuiupload ili tuone je itaonekana poa. Naweza nikaja hapa kwenye account yangu ya Instagram nika login chap chap, then nikilogin, okay, ina maana hii tukipublish, okay, tutaona kwamba yeah, inaonekana very very well. So nitaklik hapa sehemu ya create, then itaniletea sehemu ya create element for uploading Instagram, then nita drag hii hapa, nitaiweka hapa hivi. Okay, then nikiweza kaiweka hivi original, lakini naona nikiweka hata original inabaki hivyo hivyo kwa sababu tumeselect the same dimension kwa ajili ya Instagram. Then nitaklik hapa sehemu ya next. Okay, hapa ndo sehemu ya kuweka tagline kwa ajili ya Instagram. Nasema hello hello, hii ni Canva Pro course, so enroll now. Let's say enroll now. Okay, do you see? Enroll now. Hizi other setups za Instagram nadhani you are aware of them. This nikishamaliza nita click sharing, utaona your post has been published. Then tukija kwenye Instagram, kucheck kwenye Instagram post, oh, my Instagram post, hata ndani kwenye feeds, new feed itakuwa ishaonekana, not now. Then new feed, Okay, new feed, I don't, ngoja niingie kwenye profile then utaona. Ina maana tukija kwenye profile utagundua kwamba kwenye new feed tuna hii Instagram post ya kwetu ambayo tumeidesign, okay? Do you see? Then nikija hapa umeona ilivyokaa kwamba Canva design, oh, alafu ni premium, okay? Do you see? So hivi ndio njia rahisi ya kudesign Canva post. Nadhani unaona inaonekana very very well, na mtu akiona hivi atadhania kwamba umetumia hata Adobe Photoshop, lakini ni Canva, okay? So nadhani umeona jinsi ya kudesign, na a bunch of them, most of them nakuwa natumia Canva, that's why nimeona ni share na nyie muweze kuelewa how to design. Lakini back to hapa, before I end up, tunaweza tuka click hapa, tuka click animate, okay? Ni click animate, okay? Umeona naweza nikachagua iwe animated. Do you see? Do you see? Umeona? So kabla hauja click kuiruhusu, kuna bunch of animations unakuona una hover, then inakuonyesha how it's going to appear. Then ukiona ambayo uko interested nayo, then ndo una select. Do you see? Okay, let's say I'm interested with well, one of them here was good. Okay, I don't think this one. About this? Okay, yeah, hii hapa nimeipenda hii hapa. Ukishaona hii umeipenda, umeweka hapa, unaona kuna sehemu ya second hapa, labda nataka iwe ina last for 7 seconds, kwa sekunde 7, then mimi nita click share tena, nita download. Lakini kwa sasa hivi utaona ime select download MP4 kwa sababu ni video. Then nita click hapo, kwa kuwa tunatumia kuna elements za pro tunazotumia, nita click tena sehemu ya dot pale, nibonyeze download kwa nani, lakini utaona hapa ina process MP4, I process tena NPG PNG. Then tukija kuiupload tena hii, utaona kwamba tutaiupload, lakini itakuwa inafanya animations kama video, okay? So ndio uzuri wa Canva kwamba unaweza ukatengeneza a static post, lakini baadaye ukaifanyia animation. Unaweza ukaona hapa imesha download. Then tukirudi Instagram tujaribu kuipost na hii hapa, tunaweza tukaja hapa tena tukaipost tena, then tukaona how it's going to be seen, okay? Umeona sasa hivi inaonekana kama reel. Then umeona ilivyokuja. Then mimi nita hapa kwenye video nita select kwamba iwe inaonekanaje. Kwa mfano hapa iwe inaanza kwa kuonekana hivi, au naweza nika select mtu kabla hajaiclick iwe inamuonyesha full content hivi, okay? Then tunaweza tukaandika kwamba tena premium Canva course and enroll now, okay? Now this is not good. No, okay, this enroll now, okay, now. Then tukishare hii post Instagram, utaona kwamba itaonekana very well, lakini kwa sasa hivi itakuwa iko animated na hii itakuwa sio picha tena, itakuwa ni kama video. Okay, umeona sasa hivi inaniambia my reel has been updated. Then tukija tukajaribu kucheck hapa kwenye Instagram yetu, tukirefresh utaona kwamba tutakutana na reel ambayo ni ya hii hapa ambayo tumeiposti sasa hivi, umeona? So hii hapa tukijaribu kuiview hii itakuwa ina play kama video. Do you see? Hey Instagram, what's wrong with you? Wow, umeona ina overlap. I don't know why Instagram you do this to me. Then tukija sehemu ya reels, utagundua sehemu ya reels tutakuwa tumeongezea hiyo reel na itakuwa ina behave kama reels nyingine. Do you see? Hii hapa ndo inakuwa hivi, lakini ukijaribu kucheki ni kwamba haina dimensions za reels. So ninataka tuonyeshane how to design a reel, lakini naona inavyokuwa inakaa hivi, ndio inavyokuwa ina appear hivi kwamba premium Canva design, umeona? Umeona? Yeah. So in case nikitaka kufanyia promotion, nadhani naweza nikiclick boost hapa, inaenda boosting na kila kitu kinakuwa kiko very well na mtu anakuwa ana uwezo wa kuicheck, okay? So nadhani umeona kwamba unaweza ukatengeneza static post, lakini ukaiturn into a active reel, Instagram reel, okay? So this was part 1 ya kudesign Instagram post, okay? Then tusha design Instagram post, sasa hivi nataka to design Instagram reel kama reel, okay? Then nita close all everything, then tutarudi hapa kwenye Canva dashboard, okay? Then kwa sasa hivi tuta select Instagram story au Instagram reel, okay? Mwanzoni tuli select Instagram post, lakini kwa sasa tuta select Instagram story, okay? So hata nikija hapa sehemu ya create design na naweza nika select Instagram story ambayo unaona dimension yake inakuwa ni 1920 times 1080, ambayo inakuja kufit kwenye screen ya simu ambayo mtu atakuwa anaangalizia reels yake. Okay, so unaweza kuona kwa mfano, umeona screen ambavyo imekuja. Then hapa kwenye design pia tunakuwa tushapewa pre-made templates, pre-made elements, so tunaweza tukachagua hapa ambayo tunaitaka. Okay, mind you nimekuambia pia unaweza ukasearch hapa, let's say tukiselect Instagram ads, tutaletewa ambazo ni very well kwa ajili ya kudesign ads. Okay, let's say which one of them, let's select this one, tuone labda tu design hii hapa ambayo itakuwa real kama real. Okay, then unaweza kuona dimension yake ni ya real, lakini kuna scenario fulani ambazo zina happen kwamba hapa unaona inakuja ina image. So I don't need this image, nita click delete. Ukidelete kwenye Canva unakutana na options mbili. Kuna delete image, delete grid. I need to delete image, then inibakizie hii option. Ikikubakizia hii layout option hii hapa ambayo inaonyesha ni kama image, inakuwa inamaanisha kwamba ukichukua image yoyote ambayo unataka kudesign, ukiiweka hapo itachukua the same dimension za hapo. Umeona? Labda nataka ni design, nikichukua nikiweka, umeona imefit hapo. You see? Then nitasema hapa tutakuja tena tubadilishe hapa, let's say t-shilling. Nita select hapo, nitaandika t-shilling labda 23,000 hivi. Okay, 23,000 hivi. This is my cost price. Okay, utabalance mpaka uone kitu ambacho unakitaka wewe kime happen. So mimi napenda hii hapa ni design hii. You see? Napenda hii hapa ni design hii, lakini kwa hapa ngoja ishuke kidogo hapa hivi. Ya hivi iwe hivi. Then hapa nitaandika Canva premium course. Unaweza ka click enter ukaongeza nafasi. Do you see this? Okay. So ime overload, nita scale to make sure that okay, I need this Canva premium course. Okay, then nitaandika hapa enroll now, enroll. Okay, enroll now Canva premium course. Nitaiscale, lakini pia hapa nitaiscale iwe ndogo, then tutarudisha hapa hivi. Then baada ya hapa tutakuja hapa, naweza kuweka namba yako ya simu kama utahitaji, 255769500, then 3, no, I need to put space, 302. Okay, contact us, nimeweka namba yangu hii hapa. Then naona kama ime overflow, nita expand kidogo hapa, ita fit. Then niki squeeze hapa nadhani itakuwa imefit very well. Then nikijaribu kuzoom in, nadhani unaona inaonekana vizuri, contact us nini nini. Okay, ukitaka kubadilisha background color ya hii hapa, zote zinaweza zikabadilika. Okay, lakini pia hapa kuna sehemu ya animations pia, as we did earlier, umeona? Yeah, so hata tukitaka ku include logo, nadhani hapa logo itaonekana very well. Then nitakuja hapa, nita select ile logo yangu. Okay, then nitai scale, then nitakuja niiweke hapa. Nadhani hapa inaonekana vizuri zaidi kwa sababu ya background is white. Then nitai scale isiwe kubwa sana, nitaiweka hapa hivi. Then nikishaiweka hapa, nadhani everything is clear. Yo, okay, hata nikitaka kubadilisha hizi color, let's say color tuweke black. Okay, this is matter of designing, friends. So unakuona unaweka yani different kinds of color mpaka uone kwamba yangu hii is very well. Kama unatafuta color unaona hauioni, unaweza ukachagua huku chini. Nadhani unaona huku chini kunakuwa na options pia ambazo zinaonyesha rangi. Rangi nyingine zinakuwa huku chini. Sio kwamba hizi ambazo ziko hapo ndo hizo tu, hapana. Lakini pia kuna hii hata color picker inakuwepo hapa. Unaweza ukatumia hii hapa ukaenda sehemu yote ukaselect rangi unayoitaka, then baadaye ukiselect utapata hiyo rangi. Okay, so that's how we do it. For now let me use that one. Umeona? Then tukishamaliza hivi, labda hii tuifanye bold. Umeona? Umeona bold. Nadhani imeonekana poa. Hii itakuwa ni real. Then tunakuja tunasema iwe yo, iwe unatafuta animation ambayo utakuwa interested nayo. Yani hapa kwenye animation is you una choose tu, let's say this one.
Then nikishamaliza hivi, hii itakuwa ni Instagram reel, okay? Ina maana nikisema hivyo ni kwamba itakuwa ina fit kwenye screen na upande wa reels, okay? Then itakuwa 5 second long. Unaweza kuona hapa tukitaka ku adjust tuna adjust hapo, then tuta click download, then ita download kama MP4. Okay. Then utaona kwamba hapa imeanza ku process kwa ajili ya download. Then baada ya hapo itakuja install, then tutakuwa tumemaliza ku design Instagram reel, okay? So nadhani umeona kwamba unaweza kudesign hata post ya kawaida ya Instagram, lakini pia unaweza ukaibadilisha hiyo post ya Instagram ikawa reel kwa kuifanyia animation. By the way, uzuri wa kudesign kwa kutumia reel ni kwamba unapata dimension ambayo, yani dimension ni kwamba size inakuwa ni ile ile ya reel ambayo inaonekana very well. So unaona hapa imeanza kudownload ni 552 KB, aswa hata size kubwa. Then ina maana hii tukipublish tutakuwa tuna publish kama reel na itakuwa very very well. Okay, so nadhani tumeelewana kuhusiana na kudesign Facebook post na Instagram posting. Okay, remember, ukiwa unaanza kudesign, dimensions ambazo utachagua hapa ndio hizo hizo dimension ambazo zitaapia kwenye system yako ukiwa na nani. Ukichagua Instagram ina maana uta design based on hizi 1080 1080 za Instagram. So kuwa makini ukiwa na design, ukiwa unachagua kwamba what you are going to design, kama ni Instagram, kama ni Facebook, kwa sababu zinakuwa zinatofautiana sizing. Unaona Facebook ni 1940 kwa 748. Okay, so thank you very much for this section. Nadhani next tutorial tutakuja tuna design, next course tutakuja tuna design kuhusiana na Facebook designing. Okay, so thank you very much, see you in the next course.